Wapo wanandoa ambao waliachana, Josh na Sophie. Sasa wanafanya kazi sehemu moja na wanatumwa kwenda huko Colombia kwenye mkutano. Wanafika huku wanapokelewa na rafiki yao kipenzi ambaye anaitwa Marcos. Marcos yeye alifanya booking ya chumba kimoja katika hoteli, kwani anajua hawa ni wanandoa, ila kumbe walishaachana. Wawili hawa hawataki kushia chumba na hata wanagombana zaidi. Muda wa dina unapofika, wanajumuika na Marcos. Sasa kutokana na jinsi ambavyo wanazungumza, Marcos anagundua kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, na Josh anamwambia Marcos kwamba wao walishaachana. Marcos ana switch topic na kuzungumza ishi nyingine ili kuwatuliza. Wanapanga kwenda kutalii katika msitu huko Colombia. Sasa asubuhi inapofika, wanapanga kuanza safari, ila sasa Marcos anairisha kutokana na dharura, hivyo itabidi mjomba aende na ex-wife wake peke yao. Kabla ya kwenda, wanapewa ramani na kuna njia ambayo wanaambiwa wasipite, kwani ina nyoka wengi wa kila aina na pia kuna matope ambayo yanaweza kusababisha washikaji wakazama na kufariki. Wajomba wanashuka kwenye gari kisha wanaanza safari ya kufika kwenye destination yao, ila Josh anaona mawingu ya mvua, hivyo anamwambia bidada warudi kabla mvua haijaanza kunyesha. Wanaporudi wanakuta kuna mwizi kwenye gari lao anataka kuibia, wanajificha. Kisha Josh anaenda kuzungumza na mwamba. Sasa mwizi huyu anatoa bastola na Josh kwenye kujihami anapigana na mwamba, kisha wanakimbia kurudi porini. Mwamba huyu anazidi kuwafukuzia huku akiwa ameshika bastola. Mvua pia inanyesha. Wawili hawa wanaona njia ya kumkwepa huyu mwamba ni kupita katika ile njia ambayo wamekatazwa, kwani mwamba ataogopa kupita, hivyo atarudi. Na katika harakati za kukimbia, wawili hawa wanapotezana. Sophie anajigonga kwenye mti, hivyo anapata kizunguzungu. Anapokuwa anatembea anazama kwenye matope. Bidada anajaribu kila namna ili atoke, ila anashindwa. Mvua nayo inazidi kunyesha. Sasa bidada anapiga kelele kwa nguvu huku akimwita Josh, na kwa bahati nzuri mwamba anamsikia, hivyo anakuja kutoa msaada. Mwamba anajaribu lakini wapi, bidada anapaniki na anaanza kuzama mwili mzima hadi kichwa. Sasa mjomba anaona huu ni mzozo, ex-wife wake atafariki mbele ya macho yake, hivyo na yeye anaingia ndani ili amsaidie bidada, na kwa bahati nzuri anamtoa kichwa kwenye haya matope. Bidada anahema tena, ila sasa wote wawili wamestaki na wawezi kutoka ndani ya hili tope. Josh anamwambia Sophie atulie kwa sababu akizidi kumuvumuvu watazama. Na wajomba akiwa wanatafakari namna ya kutoka, mwili wa mwamba ambaye alizama na kufa katika haya matope unapanda juu. Mwamba huyu pia alikuwa na begi nalo linapanda juu. Sasa Sophie pamoja na Josh wanaogopa, hivyo wanasukuma huu mwili ndani, alafu wanabakia na begi. Wanapoangalia ndani ya hili begi wanakuta vitu mbalimbali kama vile kitabu, tochi, kisu na shotgun ambayo ina risasi mbili. Sasa Josh anamwambia Sophie wakati hili begi na watengeneze kamba warushe katika mti waitumie kujivuta na kutoka katika haya matope. Turudi huko hotelini, Marcus anamwona mwamba ambaye amebeba begi la Sophie, ni yule mwizi. Marcus anaenda kuongea naye, anaona mwamba tisheti yake ina damu, hivyo anadhani kwamba huenda atakuwa amewadhuru marafiki zake. Wawili hawa wanapigana na wafanyakazi wa hoteli hii wanawaamulia. Huku msituni, Sophie na Josh wameshatengeneza kamba tayari kwa kutumia lile begi, ila shida ni kwamba ile kamba bado ni fupi, haiwezi kufikia sehemu ambayo kuna miti. Na wakiwa bado wanatafakari wafanye nini, wanaona helikopta ambayo inapita kwa juu, wanapiga kelele za kuomba msaada, lakini shida ni kwamba wapo kwenye miti mingi, hivyo ni ngumu kuonekana. Josh ameshakata tamaa, bidada anataka kuwasha moto ile kamba ili watu ambao wapo kwenye ile helikopta wawaone, ila Josh anamkataza, anamwambia kwamba matumaini yao yote yapo kwenye hii kamba, na anamwambia kwamba wanaweza wakaiwasha moto na bado wasionekane. Sasa wakiwa bado wanabishana, helikopta hii tayari imeshaondoka. Sophie anamwambia Josh wakate makoti yao ili waongeze kamba. Josh anamwambia kwamba wakifanya hivyo watapatwa na baridi sana, hivyo watakufa. Na ghafla Sophie anaanza kuhisi kama kuna kitu ambacho kinamng'ata, kumbe ni wadudu ambao wamemvaa. Josh anatoa chupa ya vodka katika koti lake na anamwagia bidada, na wadudu wale wanakimbia. Sasa bidada anaanza kuhisi kwamba huenda Josh atakuwa amelewa, kwani ana chupa ya pombe. Anamuuliza mwamba, mwamba anamwambia kwamba tangia ameachana amekuwa akinywa pombe ili kupunguza mawazo. Sasa Sophie anakumbuka kwamba wana ile shotgun, hivyo kumbe walikuwa na uwezo wa kuitumia muda ule kuomba msaada kwenye ile helikopta. Na wakiwa bado wanazungumza, nyoka mkubwa anatokea nyuma ya Josh. Sophie anahangaika kutoa bunduki na anakuwa amechelewa. Yule nyoka anamng'ata Josh mkono na bidada anamfunga na kamba ili sumu isimsambae mwilini. Na mwamba ameshabakiwa na masaa 6 tu ya kuishi. Wakichelewa hapo mjomba atafariki. Mzigo unatupeleka mahabusu. Marcos na yule mwizi wamewekwa ndani. Marcos anaweka dili na mwamba, anamwambia kwamba akimpa maelezo yote kuhusu Josh na Sophie atampa saa yake ya thamani. Mjomba anakubali, anamwambia kwamba yeye Waua, ila njia ambayo walipita hawawezi kutoboa, lazima watafariki, kwani kwenye ile njia kuna nyoka wengi na pia kuna matope ambayo wanaweza wakazama na wakafa. Marcus baada ya kusikia hivi akaanza kupiga kelele za kuomba mapolisi atoke ili kuwasaidia rafiki zake, lakini polisi hawakumjibu lolote. Huku msituni sumu ya nyoka inasambaa katika mwili wa Joash na hata inajikusanya kwenye shingo yake. Joash yeye ameshakata tamaa, anajua lazima tutafariki, lakini Sophie anachukua kisu na kumkata sehemu ambayo sumu ile imejikusanya, na kutokana na maumivu makali Joash anazimia. Sophie pia analala. Wanapoamka wanakuta mwamba anaendelea vizuri na maumivu kidogo yamepungua. Sasa Sophie anakuja na idea mpya, wauwe nyoka kisha wamchune ngozi, alafu waitumie kama kamba katika kutoka ndani ya haya matope. Wanapiga kelele, nyoka anakuja, bidada anampiga risasi ila anamkosa, na risasi zote mbili ambazo zilikuwepo kwenye hii bunduki zinaisha. Nyoka huyu anamzunguka bidada shingoni. Joash anatumia nguvu zake zote na kumuua yule nyoka. Sophie anachukua ngozi, anaunganisha na ile kamba na final anafunga kwenye jiwe na kutoka. Sasa anataka kumsaidia Joash, ila mwamba hana nguvu zozote za hata kunyanyua mkono wake. Bidada anapiga kelele za kuomba msaada huku akikimbia kuelekea barabarani na anafanikiwa kufika barabarani usiku. And good luck ni kwamba Marcus alikuwa tayari ameshafika huku akiwa na ambulance. Bidada anachukuliwa na kupewa msaada, mjomba naye anaenda kutolewa kule kwenye matope na kuja kupewa msaada, na wawili hawa wanarudiana tena. Asante kwamba umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe sasa hivi tunaweza kujiunga na group letu la Telegram kwa shilingi 10,000 tu na kupata movie mwezi mzima. Pia nikukumbushe in case kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu ninapozipandisha. Mimi naitwa Dule Kid.